Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tena tumekutana kwa zote za trend kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na MNALOVE pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bana na MNALOVE huwa ni marafiki kweli kweli. Nakumbuka kipindi cha nyuma MNALOVE alikuwa anampelekea nguo Zari, alikuwa anapeleka nguo za watoto, nguo za kina Tiffah pamoja na Nillan. Mange Kimambi akaja juu akasema kwamba nguo ambazo anaziuza MNALOVE ni fake. Kwa hiyo zile Gucci ambazo alikuwa anapelekea watoto wa Zari walikuwa ni fake, na Mange Kimambi akasema kwamba Zari na jina kubwa lote hilo, lakini nguo unazouziwa unauziwa na mwanadada MNALOVE, nguo ambazo ni fake, sio original. Kama ni Gucci, kama ni Versace, kama ni LV basi inakuwa ni fake, yani sio brand zile ambazo ni za ukweli ukweli. Kwa hiyo Zari pamoja na MNALOVE ni marafiki kweli kweli, ni marafiki sana, na huwa anamuita bosi wake kwa sababu ni mtu ambaye anamuungisha kwenye biashara zake, ni mtu ambaye anamchangia, anatoa chochote Zari kwa ajili ya kumchangia kwenye biashara zake mwanadada MNALOVE. Sasa Zari kama kawaida ujumbe wake ulikuwa ni ule wa kwamba wale watu ambao wanakuwa wanatumia muda wao mwingi sana kuweza kutukana watu kwenye mitandao ya kijamii, kudhalilisha watu kwenye mitandao ya kijamii badala ya kuangalia familia yao, familia yake pamoja na maisha yake kiujumla. Akafocus kufanya kazi na sio kutukana watu, akafocus kuongelea maisha ya wengine na sio kupambana kuweza kupata pesa ili aweze kuendesha maisha yake yawe bora zaidi kuliko kukaa na kuanza kukosoa watu wengine kwa mitandao ya kijamii, inakuwa haipendezi. Kina Mange Kimambi, kuna ujumbe wenu huku kwa mwanadada Zarina Hassan. Sasa MNALOVE yeye alikuja akamwambia kwamba aka comment kwa Zari the Boss Lady akamwambia kwamba bosi, nikija South naomba kupiga picha na hii gari lako. Gari moja G-Wagon inaitwa. Asa kwamba na marenji kwamba naomba kupiga picha na gari na marenji, moyo wangu utulie na kuomba sana Zari the Boss Lady, nikija huko South Africa ninaomba kupiga picha kwenye hili gari lako, lakini pia kwenye yale marenji yako, moyo wangu utulie. Afu akacheka. Zari akaja kumwambia kwamba, akacheka sio kwamba nakupenda pia, mambo ni moto, unakaribishwa tu muda wowote. Manake kidogo ndugu yetu hapa MNALOVE akaoshe jina na yeye akaonyeshe kwamba nishe kupiga picha na lile gari la Zari the Boss Lady. Unajua Watanzania wengi wanamiliki marange, lakini Zari ana gari zaidi ya range, ana magari ambayo ni ya kifahari ya pesa. Licha kuwa Mange Kimambi anakwambiaga zile gari zote za Zari huwa ana kodi, sio gari zake kabisa official, huwa ana kodi, baadaye anakaa nao hata kwa muda wa mwezi mzima, baada ya hapo anairudisha kule ambako ameitoa. Kwa hiyo Zari hanaga gari, yani Zari hanaga chuma, hanaga gari la kuvimbia mtaani, lakini mbona magari tunayaona mpaka sasa hivi yapo. Sasa baada ya kusema kwamba Zari ninaomba nikija South Africa nipige hizi picha, nipige picha kwenye magari yako. Huyo akasema kwamba mtoto anasema ninapokuwa mvulana mkubwa, lakini ni nini hicho? Mvulana mkubwa anasema ninapokuwa, na kisha akiwa mtu mzima anasema nitakapoolewa, lakini kuwa na kuwa kuolewa. Sina maanisha gani, sina maana gani hii? Wasi kwamba hiyo ni nini tena? Wazo badilika na kuwa ninapoweza kustafu, na kisha wakati kustafu unakuja, yeye anaonekana ni nyuma ya juu ya mazingira. Kiukweli upepo wa baridi unaonekana. Hata sijaelewa anachokimaanisha huyu, lakini makala ni ndefu, ila sijaelewa anachokimaanisha. Anasema kwamba MNALOVE, nyie mmeshazoea magari yenu ya Tanzania huko. Hatukutaki hapa kwa Zari the Boss Lady. Sasa Zari ni rafiki yake na MNALOVE, alafu wewe unasema haumtaki. Unasema haters hates. Haters wanachuki sana. Wanachukia pale ambapo sehemu hawawezi kucontrol, hawawezi kumfikia. Wanaamua tu kumchukia, kumtengeneza chuki mtu. Mimi Zari nakupenda sana my boss queen. Wasi kwamba stay happy mwanamke wewe, Mungu ni mkubwa zaidi. Wasi kwamba MNALOVE, mimi huwa nakupenda sana mama mtumishi.
Unavyoonyesha upendo kwa Zari the Boss Lady, haujali maneno ya watu. Zari, mbona wewe ni mzuri sana jamani, anatamani uwe ndugu yangu wa hiari, lakini sio ndugu yake OG, anatamani kuwa ndugu yake wa hiari. Yes, of course unaweza ukawa. Unasema kwamba best caption ever, preach sister, I know uko vizuri sana mwanadada Zari the Boss Lady. Unasema kwamba anti nobody got none on Zari the Boss Lady. Unasema kwamba so nice my dear, nampenda sana, nampenda Zari the Boss Lady. Unasema hello upcoming artist from Tanzania. Okay, matangazo. Unasema kwamba huna baya dada, bosi bosi kama bosi. Wasema oh my god. Wanasema kwamba there is a chance as you'll never realize how much time waliokuwa wanaopoteza kumzungumzia mtu ambaye anawazidi kila kitu, ndio watakuja kujua wamepoteza vitu vingi sana vya maana. Wasema nikupe hela ngapi kupiga picha na hilo gari please, na mimi nataka niwe kama Mnalove, nikija hapo nipige picha kwenye gari zako Zari the Boss Lady. Nasema kiboko ya wanawake wote wa Tanzania ni huyu mwanamke Zari the Boss Lady, hakuna hata mmoja kukusimamisha wewe. Sema some people have sworn but to their own. Okay, nasema kwamba Zo Baba T ameshachana na wewe, hakuna kujuta tena dada. Focus kwa mwanaume wako wa Kiganda, endelea kulea watoto wako vizuri, endelea kuwa strong mwanamke, endelea kupambana na maadui wote. Wewe ni mfano wa kuigwa hakika. Zarina Hassan, no one like you. Wasi kwamba unastahili kuwa na furaha zote bebi wangu. Wasi kwamba umesema vizuri sana Zari. Instead watu appreciate kila ambacho na inspire unawa inspire wao, ila wao kucha kutwa ni wivu juu yako. Wanatakiwa wajifunze kufanya kazi kwa bidii na kupata kila ambacho wanakitaka, lakini sio kukaa na kuanza kutukana na kukuchukia wewe eh. Mwisho wa siku wanaanza kulia maisha ni magumu, badala ya kufanya kazi wao waliwekeza kukutukana na kukufedhehesha kwenye mitandao ya kijamii. Wasema hebu nipe lifti Mama T nikae mbele kidogo. Wewe uko vizuri sana mama. Wasema dada ni mzuri. Dada Zari, ukinijibu hii message nitalala kwa amani, sio kwa kukupenda huko jamani, mimi nakupenda sana. Wasema boss lady kama boss lady. Wasema kwamba my beautiful Zari. Wasema kwamba character development loading for them. Wasema kwamba it is caption for me Zari, caption hiyo imenyoka kwelikweli. Wenye kuelewa waelewe, lakini wenye vichwa vigumu waendelee kukaza tu hivyo vichwa vyao, lakini wewe ni mwanamke wa kuigwa Zarina Hassani na kupenda since way back. Anakwambia anampenda toka miaka na miaka, hajawahi kuacha kumpenda Zari the Boss Lady kwa sababu ni mwanamke safi, ni mwanamke mzuri mno. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sina maoni gani? Wewe komenti yako hapo chini sasa nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo tunapita nazo kila wakati.